Akizungumza na MTV baada ya kushiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, Josephine Malimukono aomba Umoja wa Mataifa kushinikiza sheria zilizowekwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ulinzi na ukingo wa akina mama, hasa wale wanaoishi katika mataifa yenye mizozo na machafuko ya kila siku, hasa eneo la mashariki mwa Kongo ambako maelfu ya wanawake wapitia hali ngumu ya maisha katika kambi mbalimbali, ambako wengine wapitia hali ya ubakaji na unyanyaswaji.
Kwa wakati huu hali ya mama katika maziwa makuu ni barabara kidogo, lakini kwa DRC hali ya kina mama haiendeke vizuri, sababu kuna makambi nyingi katika North Kivu, Ituri, na hiyo inazorotesha usalama wa mama. Na mama wengi wiko katika mvua nje, katika makambi, watoto wengi hawasomi, maji hawana na kadhalika, na hii inazorotesha haki ya mama katika upande huu wa nchi. Ni vizuri sababu ilikuwa juu ya kuonesha fragilite katika nchi zetu na kutuonesha namna gani tunapashwa kuwa nayo, mwenendo wetu unapashwa kuwa namna gani. Na iliweza kusemeka sherti tujue mikataba au loi za nchi zetu. Wakati tutajua hiyo, tutatumika vizuri na government zetu na kazi yetu haitalaumika.
Josephine Malimukono amesema wanawake waliokimbia makazi yao kutoka vijiji ambavyo vimeshuhudiwa mapigano ya mara kwa mara ikifuatia ukosefu wa amani na usalama, japo Kongo inatarajia kuingia katika shughuli za uchaguzi Desemba.
Upande mwingine, akina mama hawaweze kujiandikisha vema katika uchaguzi. Wengi hawakuweza kukamatwa, wengine wamepata ujeuri katika kuandikwa, na hiyo inazorotesha hali ya mama. Vile na umaskini umedumu sana, na mama akiwa yule ambaye anaendelea kutafutisha ili jamaa iweze kuishi, kweli hali inakuwa chini, na inaomba government yetu ijitahidi kuweza kupandisha hali ya maisha. Tu hali ya vita, sherti wakuu wakae katika maziwa makuu, katika nchi, waone mikataba gani walisaini na waweze kuinyorosha na kuweza kuongea tena kwa uzuri na utaratibu. Ya pili, waweze kurudisha majamaa makwao, sababu vita kaisha, watu warudi katika mwakao, watoitie watoto shuleni, waendelee kuishi na kulima na barabara. Ingine wafungue manjia, njia zinafungwa, mtu hawezi toka Ituri mpaka Bukavu, Goma kwa gari. Leo nakuwa mazito sana. Donc nani government yetu ina wajibu wa kuweza kutumika kwa jambo hili. Na ingine waendeleshe demokrasia kupitia njia ya uchaguzi, hasa ule uchaguzi wa mudogo wa makomini, sababu population itaweza vile kuweza kupanga maendeleo ya nchi.
Akina mama wakiomba viongozi wa maziwa makuu Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa kuandaa kikao ambacho kitashirikisha wanawake wakielezea matatizo wanaopitia kutokana na mizozo ya muda mrefu.
Mkusanyo huyu wa Conseil de Sécurité ni mkusanyo ambao ilibidi niweze kuleta hali ya mama katika maziwa makuu, na tuliweza kuonesha hiyo kama katika maziwa makuu kunakuwa vita, na vita hii inakuwa na inaleta magumu kwa akina mama. Ingawa katika nchi tatu hii ambayo tunaongoza kuna magumu ya kuvuka kwa mipaka, ujeuri unakuwa kwa mipaka sababu kuna mizozo kati ya ma government, na ile tuliomba sherti wakubwa wa ma government wakae na wasikilizane ili Umoja wa Mataifa uwe nzuri. Na tuliweza vile kuonesha kama akina mama wa maziwa makuu wanaomba mkutano Wa spesiale kwa wao ili waweze kuzungumza juu ya haki, juu ya amani na maendeleo ya kina mama katika Maziwa Makuu. Vile vile tulionyesha msichana aweze kuachwa shuleni asome, sababu akisoma akielewa vitu ataweza kufika kwa meza ya mapatano, table de négociation, na ataweza kuparticiper kwa ile processus de paix. Sa vile tunaendelea kuomba wamama wafike Nairobi moja, mbili, tatu, ili wajue nini ilisaini na nini italeta maendeleo kwa nchi za Maziwa Makuu. Asante. Pema mwanamke achangie kazi ya amani, kazi ya kusaini mikataba, kazi ya kuleta maendeleo na usalama, sababu wakati hakuna usalama ni yeye anateseka, ni yeye anabaki katika makambi, ni yeye anabidi kutafutisha ili njala isiwe katika jamaa. Sasa kama wakuu viongozi wakina baba wanaweza kuwa nakaa na yeye hayuko, hii ni kusema wanamtosha katika maendeleo. Sherti awe pale kusudi maendeleo iwe mzuri na usawa wa vitu uonekane.
Utafahamu kwamba hali ya mwanamke inaendelea kuwa mbaya kutokana na ukosefu wa usalama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wanawake na watoto pamoja na watu wazima waomba amani na usalama ya kudumu kwa haraka, kwani wamechoshwa na hali ya kimbizi ya kila siku. Nadège Kaindo, MTV.